Ningependa kusema ya kwamba siku hii haikuondolewa. Siku hii ilikuwepo katika sheria.
Naam.
Na ni vile tuliweza kufikiria kwamba tunaweza kusahau ya kwamba ipo.
Naam.
Na ndipo Jaji Odunga alisema ya kwamba siku hii ipo na inaweza kuondolewa tu kama sheria itabadilishwa ili ya kwamba iweze kuondolewa katika sheria. Jambo la pili, minister ama waziri ambaye anahusika ambaye ni Matiang'i, kile ambacho anaweza kufanya ni labda kuweza kubadilisha siku ama kuweza kufanya kile kwa Kiingereza kinaitwa replacement ya siku.
Naam. Naam.
Lakini ama bunge iweze kubadilisha sheria ile kwamba siku hii iondolewe. Siku hii mwanzo kabisa niseme ya kwamba ni siku ambayo inafaa kuwa ile ya jamii kufurahiana, jamii kuangalia wale ambao hawajiwezi katika jamii, kutembelea mayatima. Na Moi alikuwa ni mzee ambaye alipenda kufanya mambo haya sana. Na vile tumekuwa tukiona ni kwamba Moi alipenda kwenda kanisani, alipenda kutembelea mayatima, na siku hii ilikuwa ni kama ukumbusho wa kuweza kuhakikisha kwamba zile nyayo zake ambazo aliweza kuanzisha katika mchakato huu umefuatwa, ili ya kwamba tusiweze kusahau ya kwamba sisi wote ni jamii na kila mmoja katika jamii anafaa kuangaliwa.
Naam. Aha. Na mtumishi, manake sasa hivi tunazungumzia swala la ushuru hapa nchini Kenya, tunasema kwamba maisha yamekwenda juu sana. Ukilinganisha wakati huu na wakati wa Moi, mambo yalikuwaje?
Kwanza nitaanza kwa kusema hivi. Wananchi wa Kenya huwa wanaangalia siku ya Moi Day ama Moi mwenyewe kutoka kwa njia mbalimbali.
Naam.
Na sababu yake ni kwamba Moi aligusana na mambo mengi ya kitaifa ama ya kijamii.
Aha.
Hii ni kusema Moi alikuwa mwanasiasa, Moi alienda kanisani, Moi alifurugana na watu ambao labda walionekana kama hawalingani ama hawakubaliani na mambo ambayo alikuwa anasimamia.
Naam.
Moi alikuwa mkulima nambari moja, kwa hivyo wakulima wanamwangalia kwa njia nyingine na kadhalika. In fact neno hilo lake kadhalika, yeye mwenyewe ndiye alileta katika siasa mambo mengi na kadhalika.
Naam.
Nasema hivi, mimi ninamwangalia mzee Moi kwa njia mbili. Kwanza, mwalimu aliyeletwa katika siasa na watu wa ukoloni na ambaye aliungana na wenzake katika mbunge. Katika siku hii ya tarehe 10 mwezi Oktoba ina ukumbusho mkubwa, na watu wa Kenya wengi ambao wanaangalia siku hii labda wakumbuki kwamba siku hiyo tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 55 ndio mzee Moi aliinua Biblia katika mbunge kuapa kwamba atakuwa mbunge mzuri wa Rift Valley.
Oktoba. Naam.
Siku baadaye, miaka mingi, ameifanya siku ile kuwa public holiday. One, anakumbuka bahati aliyopata kuingia katika mbunge.
Naam.
Na namba 2, yeye amekuwa watu wa kusaidia wengine, kwa hivyo angetaka siku hiyo ikumbukwe.
Aha.
Hii vitu tunaita nini ya kunyunyizia ng'ombe dawa, dips, hizo dips ha?
Dip hizo kwa kimombo. Aha.
Ameziweka kila pahali ndio ng'ombe ziweze kufanya nini.
Naam.
Na tangu wakati huo mpaka sasa watu huwa wanakumbuka vidimbwi hivyo kwamba mpaka sasa.
Bado ng'ombe wanapelekwa
Na saa hii wanasema kama kuna zile zilifungana, tafadhali tengenezeni ndio ng'ombe zetu tusifanye nini, zisiwe na makupakupe na what have you.
zipate matibabu. Naam.
Hiyo ni jambo moja, kwamba wewe utafanya jambo kama mfano.
Na wacha watu wafuate namna hiyo. Kulingana na mimi, hiyo ilikuwa jambo mzuri na jambo kubwa. Watu today wanaonekana kwamba wameuza maziwa mengi kila pahali, jambo ambalo lilianzia wakati gani? Wakati huu.
Wakati huo.
Kuna mengi yanaweza kuwa mabaya, lakini mfano aliyopatiana katika nchi ya ukulima wa ng'ombe unaishi mpaka sasa, na utaona kwamba cash crop karibu zote yeye alisisitiza ziwe nzuri, na akawa katika show ya Kenya, na alianzisha show kila pahali, Mombasa, Kapsabet, Embu, Meru, everywhere.
Naam. Ni mzuri sana. Kila pale zipo
Watu waende wakaone ukulima ambao unatakiwa utuletee uchumi bora, iingiliwe kwa njia mzuri.
manufaa. Naam. Aha. Na niruhusu Manyasi, labda anatambulika kama profesa wa siasa humu nchini Kenya. Labda tukiangalia upande wake wa siasa alikuwaje, aliweza vipi labda kuangazia masuala yake ya siasa, kuendesha serikali yake, ilikuwaje mambo?
Nafikiri alikuwa anaitwa profesa wa siasa kwa sababu ya mambo mengi. Jambo la kwanza, Mzee Moi, mimi nimejua mambo ya Moi akisha kuwa rais. Kwa hivyo mimi nimeishi wakati wa Moi kuwa rais na Moi kustaafu. Kwa hivyo profesa wa kisiasa ni kwa sababu ya kujua ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo hayangempita Moi kama hajajua. Katika kila kijiji cha nchi hii, kila mkuu wa mkoa, kila chifu katika nchi hii, Moi alijua ni nini kinafanyika katika kijiji fulani kwa wakati fulani.
Naam.
Kwa hivyo hakuna hata siasa ambazo zingefanyika ambazo Moi hakujua. Mimi nilikuwa shule katika Rift Valley, shule yangu ya msingi.
Naam.
Kwa hivyo pale ungeona ya kwamba katika runinga ama kwenye redio kungetangazwa ya kwamba Moi alikuwa Nakuru. Lakini sisi tulijua tulikuwa na Moi Equator, unaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo Moi aliyefanya ambayo Wakenya hakujua. Wale ambao wanashughulika na mambo ya intelligence, nafikiri kuna wakati ambao hakuna kitu kingefanyika katika kona hii ya Kenya kama Moi hajaambiwa. Na hilo nafikiri lilifanya pia mambo mengi yamebadilika, lakini Moi alidhibiti hali ya siasa katika nchi. Demokrasia pia ilianza wakati wa Moi. Watu walianza kupigania mambo ya demokrasia wakati wake, section 2A ikabadilisha wakati wake na akaruhusu haya yafanyike. Kwa hivyo najua Wakenya wengi wakakumbuka mambo mabaya na wakasahau kujua ya kwamba kuna mambo pia ambayo kama Moi hangeruhusu Kenya hii haingekuwa nzuri.
Mambo mazuri.
Jambo la pili ni kwamba ukiangalia mchakato wa nchi kulinganisha na nchi zingine za Afrika, ule uhusiano ambao Moi aliweka kati yetu na nchi zingine za Afrika Mashariki nafikiri ulikuwa dhabiti sana.
Naam.
Na ndio sababu hata kama East African Community iliweza kuvunjika wakati fulani, lakini wakati wake kulikuwa na kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika Mashariki, hata kama tulikuwa na integration, ya kwamba tulikuwa watu ambao wanalengeleshana.
Naam.
Kitu cha kusikitisha ni kwamba ukiangalia wakati wake, Moi aliongoza nchi ikiwa watu wengi sana hawakutaka kuwa yeye awe rais.
Na, Manyasi, niruhusu kidogo tupumzike, alafu tutarudi tena kisha tuangazie haya yote na mengi zaidi.
Na
Mtazamaji, kumbuka kwamba tunazungumzia hii siku ya Moi Day, na pale unaweza zungumza nasi ni kipi ambacho tunakumbuka katika nyakati za uongozi wake Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Tuma ujumbe wako pale kwenye Twitter @NicholasWambua_HKTNews na hashtag leo mashinani. Kisha nakumbusha hii taarifa yetu siku ya leo, taarifa kuu ambapo zaidi ya watu 50 wamepoteza maisha katika ajali katika eneo lile la Fort Ternan katika maeneo ya Kericho. Taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia siku ya leo, tutakuwa tunakupa mengi zaidi, manake wanahabari wetu wako maeneo yale na kutufahamisha ni yepi ambayo ameweza kutukia, hata baada ya taarifa kuwepo kwamba hili basi lilikuwa limebeba abiria kupita kiasi kwa labda kuzidi abiria 15 hivi. Ni taarifa ambazo tunazipa kipaumbele. Na vile vile kumbuka, katika kaunti ya Mandera walimu wawili wamefariki kutokana na shambulizi la alfajiri ya leo siku ya leo, baada ya shambulizi hilo kutoka kwa Al-Shabaab. Zidi kutegea hapa kwenye taarifa za leo mashinani.